One on One with Charles William.
Sijui unatufuatilia kutokea wapi, lakini sisi tupo ndani ya jiji la Dar es Salaam na nikukaribishe kwenye One on One with Charles William ya Wasafi TV. Kwa muda huu unapata nafasi ya kutazama mahojiano na viongozi mbalimbali wa kitaifa ama waliowahi kuwa viongozi wa kitaifa. Siku ya leo ninaye Ali Mohamed Keissy, mbunge wa zamani wa jimbo la Nkasi Kaskazini katika mkoa wa Rukwa, na amekuwa mbunge pale kutoka mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Kwa muda wa miaka 10 Ali Mohamed Keissy amehudumu pale kama mbunge akiwakilisha wananchi wa jimbo la Nkasi Kaskazini katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi wa mwaka 2020, Ali Mohamed Keissy, wewe ulikuwa miongoni mwa wabunge wawili tu wa CCM ambao walitangazwa kwamba wameshindwa uchaguzi na wapinzani. Nafikiri Mtwara Vijijini aliposhinda Shamsia Aziz pamoja na jimbo lako la Nkasi Kaskazini ambako alitangazwa Aida Khenani kuibuka na ushindi. Matokeo yale yalikupa mshtuko kiasi gani kwamba majimbo yote ya Tanzania bara wana CCM wenzako wameshinda, majimbo mawili tu ndo kuna wana CCM walioshindwa akiwemo Ali Mohamed Keissy?
Mimi na Mheshimiwa Haga Asia ndio tulioshindwa kwenye wabunge wa CCM. Kilishangaza watu wote na kila mtu alishangaa kwa sababu mimi jitihada kubwa nilifanya sana kwenye jimbo la Nkasi Kaskazini kwa miaka yangu 10. Na Chama cha Mapinduzi kilitegemea kabisa mimi nitashinda kwa kishindo. Lakini bahati mbaya ikatokea kwamba nilishindwa katika uchaguzi wa 2020. Hiyo ndio iliyotokea.
Unadhani ni nini kilisababisha ushindwe?
Kwa sababu kushindwa uchaguzi ni baadhi ya mwavuvi wa mwambao wa Ziwa Tanganyika. Mimi nilisimama sana kuhusu uvuvi, kupinga uvuvi haramu, kuhusu kutumia uvuvi haramu, kutumia nyavu ambazo serikali hairuhusu. Na wenyewe waliamini kwamba mbunge atakayeingia, aliwadanganya kwamba mimi nikiingia bungeni taruhusu uvuvi haramu. Ambao mimi niliwaambia kabisa Ziwa Tanganyika, mimi ndio mzaliwa Ziwa Tanganyika, najua kabisa. Mpaka sasa wanajuta hali ilivyo kwa Ziwa Tanganyika, samaki hazipatikani wala dagaa hazipatikani kwa sababu ya uvuvi haramu. Serikali tegemea ilifunga hata ziwa muda miezi 3, lakini mpaka sasa samaki zenyewe hazionekani. Na wanajuta, nakumbuka usemi wangu, mpaka wavuvi wale ambao walikuwa wapinzani wakubwa walikuwa Chadema, leo wamerudi CCM wote. Wanasema yale nilikuwa nasema mimi sasa yanatokea ukweli kuhusu uvuvi haramu katika Ziwa Tanganyika.
Kwa hiyo wewe waliokuangusha ni wavuvi haramu, ndio unachotaka kusema?
Ni wavuvi ambao walitegemea sana Ziwa Tanganyika katika kata ya Kabwe na kata ya Kirando na kata ya Itete. Na ndio sikupata kura za kutosha ambazo pata mpinzani wa Chadema alipata kura kutegemea kwamba aliwadanganya. Na mimi sio mdanganyifu, mimi husema kweli, mpenzi wa Mungu. Kwa sababu mimi mzaliwa Ziwa Tanganyika, yule mbunge hajui hata uvuvi wa Ziwa Tanganyika ulivyo. Huwezi kuuza vifaranga wewe utegemee utapata kuku. Nilikuwa nawaambia ukweli. Huwezi, kazi yako kuku anataka mayai, wewe unauza mayai. Huwezi kupata kuku. Lakini leo nakumbuka nilikuwa nasema kwa sababu uvuvi umekuwa hakuna samaki wala dagaa katika Ziwa Tanganyika. Umepungua sana.
Ulipokuwa mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, Aida Khenani alikuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chadema, na ndani ya bunge alishakuonya kwamba tukutane jimboni nitakung'oa kwa sababu hufanyi kazi za wananchi.
Baadhi ya wavuvi ndio walikuwa wanamdanganya, wavuvi haramu. Na akawa anasema uongo bungeni kwamba mimi ninyang'anya injini za boti wakati nizogawa injini 9 Ziwa Tanganyika, sije hata kuziona sijaziona. Wala sikudanganya. Unajua wananchi wengi bado wanaamini uongo kuliko ukweli. Mimi ni mbunge msema ukweli, mpenzi wa Mungu, sikuwa nadanganya mtu. Ukweli wangu ndio ulioniponza mimi.
Unamaanisha mtu akiwa muongo muongo hapa Tanzania anaweza kushika madaraka ya juu kabisa?
Anaweza kushinda kwa kudanganya wachache, anaweza kudanganya muda mfupi kama vile watoto wadogo wadanganya. Hawapendi mkweli anayesema ukweli.
Lakini jimbo lenyewe la Nkasi Kaskazini umlifanyia nini kwa miaka 10 ambacho unaona ulifanya ni
Mimi kwa miaka 10 nimesaidia sana mabarabara, nilieneza umeme vijiji vyote mimi katika jimbo la mkoa wa Rukwa. Mimi ndio katika kata, jimbo langu kata zote 17 nilieneza umeme. Mpaka nikavusha umeme kwenye visiwani Manda Kerenge, Pimpira, Marine Cable kutoka Kipili kwenda Manda Kerenge. Hakuna hata kijiji kimoja mimi nimeacha Ziwa Tanganyika kina umeme. Zahanati nimeweza zahanati, vituo vya afya kila kijiji.
Na hayo yote ya kuwashawishi wananchi kukuchagua.
Hakushashwa wananchi, wananchi walikubali uongo, hasa wavuvi wa Ziwa Tanganyika.
Unaweza kusema wananchi wa Nkasi Kaskazini hawana shukrani, shukrani ya punda mateke.
Asiwezi kusema hivyo, labda waliamini, lakini sasa wanajuta. Wanajuta.
Maana yake ni mfano ulionekana tu kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji huu 20 uliopita juzi, uchaguzi wa kijiji. Chadema wamebwagwa vibaya, na mimi nilikuwa katika kata ya Kirando, uchaguzi ufanyika halali, hawakupata hata kijiji kimoja. Wamepata labda vitongoji viwili au vitatu, na uchaguzi ulikuwa halali katika kata zote 17 mpaka wamechanganyikiwa.
Bado una mpango wa kurudi tena kuwania ubunge Nkasi?
Firimbi ikipigwa mimi niko tayari kurudi kuchukua fomu.
Lakini wanakuambia kwa umri wako wa miaka 76 unaenda sasa hivi kwamba
Ndio, naenda 75, haina shida.
unakaribia miaka 80 sasa unaelekea huko.
Hata Trump wa Marekani ana umri mkubwa.
Wanasema
Marekani alishindwa mwaka ule, lakini amerudi kwa kishindo baada ya miaka 4. Na ana umri kama mimi
na wewe utarudi kama Trump.
kuliko Trump tena.
Ni kipi kinakupa ujasiri wa kutaka kurudi?
Kinachonipa ujasiri ni kazi niliyofanya miaka 10, ambayo mbunge wa sasa hakuna mradi hata umoja mpya kwenye jimbo la Nkasi Kaskazini. Hata umoja hamna mpya. Barabara nilizoacha mimi hazijamalizwa mpaka leo. Ziko vile vile.
Lakini
Hakuna kilichoongezeka hata kimoja.
kwani kujenga barabara ni kazi ya mbunge?
Ni mbunge kuhimiza ndio. Mimi niliacha kabisa mpaka kwenye ilani ya uchaguzi barabara kutoka na Manyere kwenda Kipili bandarini itue mpango wa lami, lakini imesimama.
Lakini hiyo ni barabara inayotakiwa kujengwa na serikali kuu.
Hakufuatilia. Lazima mbunge afuatilie.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kufanya kazi mpaka ifuatiliwe na mbunge.
Ndio sheria. Mbunge maana yake kazi yake nini?
Lakini hiyo ni ahadi ya ilani ya chama.
Mbunge kazi yake yeye kufuatilia kwenda vijijini kuona wapi kuna shida, kwenda kuambia bungeni serikali kuu na kuyabana serikali kuu ili ifanye maendeleo katika jimbo lako. Ndio kazi ya mbunge.
Kwa hiyo mbunge wa Chadema asipowafuatilia Chama cha Mapinduzi na wenyewe hawajengi barabara.
Hakufuatilia, hamna mradi hata mmoja mpya. Visima vya maji nilivyoacha ni vile vile basi. Barabara nilizoacha ni zile zile. Vituo vya afya nilizoacha ni vile vile. Barabara nilizoacha vile vile, madaraja ni yale yale, hakuna mradi hata mmoja mpya
Lakini wana CCM wenzako tayari wameanza kupita pita huko wakisema kwamba kesi inabidi apumzike na wapo tayari kupokea kijiti cha kugombea ubunge.
kwa miaka 5. Tena wanapita sasa tatizo kwa kutoa rushwa. Wameshaanza kutoa rushwa. Sasa atarudishaje hizo hela? Wameshaanza kugawa t-shirt, wanagawa paka simu kwa wajumbe, wanagawa pesa. Lakini dada Mheshimiwa Rais ametangaza firimbi haijapigwa firimbi, picha nazo. Wangoje firimbi ipigwe ndio anze kugawa vitu, anze kupita pita kuomba kura, sio kutoa rushwa.
Unataka kusema wana CCM wenzako wanatembeza miamala huko tayari sasa hivi tunavyozungumza, miamala, fedha,
Rushwa ni adui haki. Wanatembeza, inajulikana. Mpaka wengine wameitwa TAKUKURU kuhojiwa.
wanauzunguka mbuyu.
Wanazunguka, wameshaitwa TAKUKURU, t-shirt zinaonekana, baskeli zinaonekana, smartphone zinaonekana. Wameshaanza kutembeza.
Lakini wana CCM wenzako wanasema ni vitu vya kawaida tu hivyo ndani ya CCM,
Ni hapana, sio vitu vya kawaida. CCM inapigana na rushwa kabisa.
ukarimu wa hapa na pale wa,
Hata katibu mkuu juzi amesema kabisa rushwa haitakiwi. Hata dada mwenyewe rais wa nchi kasema rushwa haitakiwi kabisa nchi. CCM inakemea rushwa. CCM inakemea rushwa.
lakini hatusikii TAKUKURU ikikamata mwana CCM yoyote mpaka muda huu.
Wanakamatwa, sema ushahidi wa rushwa ni mgumu sana. Rushwa ni mgumu sana kukamatwa. Lakini kwa vitu vinavyoonekana, kama leo ukienda jimbo la Nkasi Kaskazini, t-shirt zinaonekana wazi kabisa, watu wamevaa. Mpaka mabodaboda wana t-shirt, wapiga debe wana t-shirt, makatibu wa CCM wote wamepewa t-shirt moja moja, wenye viti, makatibu wote utaziona. Sio siri.
Lakini t-shirt zinakutisha nini Mheshimiwa Keissy? Kwa sababu hata wakati wa uchaguzi CCM huwa mnatoa t-shirt.
Ni rushwa, ni rushwa. Unagawa t-shirt baada ya kupita kumekuwa mgombea wa CCM. Pale unaweza kuruhusiwa kugawa t-shirt. Lakini kabla ya uchaguzi huwezi kugawa t-shirt, ni rushwa.
Wameanza mapema.
Wameanza mapema.
Na ukitazama jimbo lenyewe ni jimbo ambalo limezungukwa na mwambao wa Ziwa Tanganyika. Sehemu kubwa ya uchumi wake, ukiacha wananchi wanaojishughulisha na kilimo, wanajishughulisha pia na shughuli za uvuvi. Ziwa sasa hivi halina samaki kabisa. Mimi nimefika pale Sumbawanga mjini, nimekikuta kiwanda cha kuchakata samaki ambacho kinategemea samaki kutoka ziwani na hakina samaki, kipo kitupu kabisa. Tunatokaje hapo tulipo?
Hayo ndio madhara ya uvuvi haramu. Hayo ndio ni madhara ya uvuvi haramu. Yaani kwa sasa migebuka haipatikani. Migebuka ikizidi sana wa inchi 5, inchi 6. Mimi nimezaliwa Ziwa Tanganyika, mwambao Ziwa Tanganyika. Nimekulia Ziwa Tanganyika.
Uvuvi haramu na ufahamu unavyoharibu mazingira samaki. Na kuna BMU wameenea ziwa zima Tanganyika, lakini bado uvuvi haramu upo. Wanatumia nyavu zinaitwa free mayai. Na hicho ndio kinaharibu kabisa uvuvi katika ziwa Tanganyika, samaki hamna. Miaka ya zamani uweze kijiji kimoja unaweza pata gunia 200 300 za dagaa. Leo dagaa kutokea Kigoma mpaka Kasanga ukipata gunia 20 wewe ni mwanaume. Hazipatikani dagaa. Samaki ndio kabisa. Yote kwa sababu ya uvuvi haramu kutumia nyavu zinaitwa free mayai. Na ukiwaambia watu wa ziwa Tanganyika hivyo inakuwa adui mkubwa kabisa. Sasa wameshaona madhara, wanajuta. Mimi nilikuwa nawaambia mpaka wanakuja wengine kuniambia uliokuwa unasema sasa ndio tunayaona. Wewe umeshuhudia mwenyewe Sumbawanga kiwanda cha Afra kile hakina samaki. Kiwanda kikubwa cha mamilioni ya pesa leo hakina samaki. Acha viwanda viko viwanda vidogo vidogo wenye makodrum, nijitahidi kupeleka umeme mpaka kule Ntanga, watu kusevu mafriji leo hawana samaki. Wanapata gharama kubwa kununua madifu freezer manini, lakini hawapati samaki.
Lakini kuna kamati ya ulinzi na usalama na vyombo vingine vingi sana vilivyopaswa kuzuia uvuvi haramu. Unadhani kwa nini wameshindwa kufanya jambo hili mpaka leo tunazungumza ziwa halina samaki kabisa?
Ule mwanzo ilikuwa haina mkazo sana habari ya uvuvi haramu. Paka ziwa Tanganyika likafungwa muda miezi mitatu. Baada ya kufunga miezi mitatu akafungua. Siku ya kwanza ya pili akavua dagaa nyingi sana, lakini baadaye samaki zikakata. Ningeshauri serikali, waziri wa uvuvi na mifugo tena, wangefunga ziwa Tanganyika kabla kwa miezi 6. Na kutafuta kusema kweli operation kukamata wavuvi haramu ambao ziwa Tanganyika bado wapo. Bila operation kufanya kubwa kwa kukamata wavuvi haramu na kuchoma nyavu haramu. Maana paka vyandarua wanatumia vyandarua kuvua samaki. Vyandarua wanavyopewa kwa ajili ya kinga ya mbu, lakini watu wanageuza ndio nyavu za kuvutia samaki katika ziwa Tanganyika.
Maeneo mengine kama Mwanza watu wameachana na uvuvi wa namna hiyo, wapo kwenye ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, wakiwa wanatumia ziwa kuweza kufuga samaki kwenye eneo dogo, lakini samaki wengi. Kwa nini nyinyi hamjalitazama hili, wakazi wa Nkasi, kuona kwamba ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ndio future?
Wameanza baadhi ya watu Kabwe kule, serikali iliwapa vizimba watu wawili, lakini mpaka sasa hawajawapa bado mbegu za samaki. Wameanza na wengine bado wamefungua vizimba pale Kipili. Wana idea ya kuanza vizimba kwa ajili ya ufugaji wa samaki, lakini nataka capital kubwa kidogo ya kutosha. Kabwe wameshaanza anza pale Kabwe, lakini nategemea na Kipili tena nataka kuanza anza uvuvi huo kwa sababu ya vizimba itasaidia.
Na ukiangalia jimbo la Nkasi Kaskazini umeliongoza kwa miaka 10. Unapotaka kupata nafasi ya miaka 5 mingine baada ya kupumzika miaka 5 hii, mpango mkubwa wa kwako ni upi? Ni nini ambacho unakiona kwamba bado umekibakisha na unataka kwenda kukifanya?
Nataka nikimalize barabara za mwambao wa ziwa Tanganyika. Barabara kutoka Kirando kwenda Kipili, barabara kutoka Liazumbi kwenda Kabwe kwa ajili ya kuwekea lami hizo barabara. Maana yake serikali ishakubali kabisa kuweka lami. Vile vile kusimamia kabisa kujenga, kwa sababu mwambao wa ziwa Tanganyika hatuna hospitali kubwa, tuna vituo vya afya. Mpango wangu ni kuimarisha kituo cha afya cha Kirando kwa hospitali, kwa sababu watu ni wengi kule na wanategemea hivyo. Na kuimarisha barabara za kwenda Itindi, kwenda Matala, zile barabara zinapitika kwa mwaka mzima bila matatizo yoyote. Mpaka sasa barabara sio nzuri sana. Hata leo ukienda Kirando barabara sio nzuri. Ukienda Korongwe barabara sio nzuri. Leo niliacha mimi nimejenga daraja la 1.6 bilioni kwenye mto Kavunje kwa ajili ya barabara kutoka Kirando kwenda Korongwe. Barabara imesimama, ni daraja tu, hamna barabara tena. Kwa hiyo ndio madhumuni yangu hiyo.
Sasa hivi una nafasi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Sina nafasi yote ya Chama cha Mapinduzi, ni mwanachama wa kawaida tu.
Kwa nini umejiweka kando? Kwa sababu tulitarajia kwenye chaguzi zilizofanyika 2022 ndani ya chama pengine ungetupa karata hapa na pale.
Walikuwa viongozi wapo tayari, wameshajipanga na wameshachaguliwa na tumeshawachagua viongozi wenye viti na wajumbe wa NEC. Sasa mimi ningegombea cheo gani tena hapo? Nikuachia wengine wafanye kazi, wasaidie chama.
Kuna watu wanakuona kama umekaa pembeni hivi kwa sasa hivi, huonekani sana kwenye shughuli za chama.
Sijakaa pembeni mimi, sijakaa pembeni. Hata uchaguzi serikali za mitaa nimesaidia kampeni, nimefanya mikutano. Nilipita kwenye mikutano, nimefanya mikutano zaidi ya 8.
Na kesi labda tukizungumza kuhusiana na ulipokuwa bungeni. Ulipokuwa bungeni mwaka 2018 19 mpaka 2020 ndani ya bunge, ulikuwa unazua taharuki mara kwa mara na Kutrend vijana wa sasa hivi wanasema. Moja kati ya matukio yako ni pale ambapo wewe ulionekana ukisema kwamba ukimalizika uchaguzi wa 2020 Rais John Pombe Magufuli kama atashinda, mtabadilisha katiba ili aweze kubaki madarakani kwa muda mrefu kuliko ule uliopo kwenye katiba ya sasa hivi. Na ukasema atake astake atalazimishwa. Ulitumwa kuzungumza maneno yale au yalitoka kwako mwenyewe?
Sikutumwa na mtu yoyote, nilitoka moyoni kwangu mwenyewe.
Ni nini kilisukuma?
Wala sikuzungumza na Magufuli wala na kamati ya siasa ya CCM. Mimi mwenyewe niliona utendaji wake wa kazi unastahili aendelee tena miaka 5 mingine. Ndio.
Lakini ulisema tubadili katiba ili tumuongezee muda zaidi.
Katiba sio msahafu, unaweza kubadilisha tu. Nchi nyingi zinabadilisha katiba.
Ulitaka Magufuli awe rais wa kudumu wa nchi hii.
Sio wa kudumu, tumuongeze miaka 5, sio awe rais wa kudumu, iwe dikteta, iwe demokrasia. Miaka 5.
Tumuongeze 5 ili aongoze 15.
5 tena 15. Ili kuiweka nchi sawa.
Ulihisi angeiweka nchi sawa zaidi kama angeongoza miaka 15.
Angeweka nchi vizuri zaidi. Wewe mwenyewe uliona nchi inavyokwenda. Ona miradi iliyokwenda. Dada na Mheshimiwa Rais sasa amalize miradi yote, tunamaliza miradi mikubwa mikubwa ambayo nchi za Afrika Mashariki zingine hazina miradi mikubwa kama kwetu. Daraja la Busisi kule umeliona. Mradi wa umeme kule bwawa la Nyerere umeuona. Reli mwendo kasi umeiona. Tembea nchi, tuna hospitali tumejenga kila wilaya. CCM hiyo. Kila wilaya tuna hospitali na vifaa vyake ndani. Tumeongeza sekondari ngapi kwa miaka michache tu hii.
Lakini si umeona kazi hiyo imemaliziwa na Samia tu, lakini wewe ulikuwa na wasiwasi kwamba ili imaliziwe inatakiwa Magufuli aendelee kubaki.
Sio mbaya.
Ulikuwa umepotoka.
Rais Samia kamalizia na akaongeza mingine tena, masekondari kajenga yeye.
Kwa ulikuwa umepotoka kuamini kwamba Magufuli ndo angeweza kumaliza hizo kazi.
Sije kupotoka kabisa, sikupotoka. Sikupotoka. Sikupotoka hata neno moja, sikupotoka. Nilikuwa naona mwenyewe tunakwenda vizuri, wala sikujua kama atafariki mimi, nalijua kama atafariki.
Na kwa unavyoona Rais Samia anavyoenda, manake uliona Magufuli anaenda vizuri ukasema huyu asiongoze miaka 10 tu aongezewe. Kwa unavyoona Samia anavyoenda unasemaje?
Na yeye dada Mheshimiwa Samia anakwenda vizuri zaidi na inafaa aongezwe tena miaka mingine 5. Maana ile ya kwanza namalizia kufuli, haimuhusu. Anaingia 5, akimaliza 5 25, tunaendelea tena 25 30.
Unataka mwaka 30 agombee tena?
Ndio maana yake miaka mingine alimalizia ni ya Magufuli, sio ya kwake. Ndio.
Aongoze miaka 14 na nusu sasa.
Anaongeza ni ile ile 10, ile mine hii ni ya ziada. Ilikuwa ya Magufuli, sio ya Samia, haimuhusu Samia. Kwa hiyo itaongeza 5 afu inakuja 5 nyingine.
Kwa unataka tubadili katiba tumuongezee muda Rais Samia.
Katiba inasemaje kwanza? Inamhusu Samia katiba hiyo? Wala tubadilishe katiba. Katiba isemi hivyo. Yeye tunaingia yu sasa, tunaingia 25 ndio anaanza urais wake. Ndio hivyo ilivyo. Katiba isemi hivyo.
Lakini katiba inaonyesha kwamba kwa sababu ameongoza miaka 4 na nusu itakuwa ni kama miaka 5 kamili.
Kwa hiyo katiba inasema miaka 10. Sasa imekuwa miaka 10 hapo. So unaona kisha miaka mingapi hapo?
Mpaka 2030 itakuwa 9 na nusu.
Imekuwa miaka mingapi? Sio 10. Sio 10.
Sasa akienda 14 na nusu si anavunja katiba?
Havunji katiba. Amechagua, ameshika awamu ya Magufuli kumalizia awamu ya Magufuli. Awamu yake bado. Awamu yake awamu ya kwake inaanza 25. Tukubaliane hapo. Awamu yake inaanza 25.
Na wewe unamuonaje ukimtathmini kazi zake?
Anafanya kazi vizuri sana na anakubalika. Shuhudia mikutano anayokwenda fanya mikoani, umati wa watu wanaojitokeza. Sijaona mimi.
Hujaona vipi yani? Hujaona tangu uzaliwe?
Ndio, mikutano yake inavutia sana wananchi. Nimeangalia mkutano alipokuja kwetu Sumbawanga, nimeona Morogoro, nimeona sehemu mbalimbali kwenye TV, watu wanavyojitokeza, utaona kweli mama anakubalika.
Unataka kusema miaka 63 ya uhuru wa nchi hii hujaona mwanasiasa anayekubalika kama Samia?
Mimi sijaona kabisa, anakubalika sana.
Kweli? Lakini umri wako wa miaka 75 umeshuhudia watu wengi, umemshuhudia Mwalimu Nyerere.
Anakubalika sana. Mwalimu Nyerere sawa, alikuwa kwa sababu ule mzee, wakati wa Mwalimu Nyerere hamna vyama vingi, hamna ushindani. Akisema tunapiga kura ndio hapa ama hapana. Ilikuwa demokrasia wakati wa Nyerere.
Kwa tukimweka kwenye mzani Rais Magufuli uliosema aongezewe muda na Rais Samia unasema aongezewe muda, unaona nani anakubalika zaidi?
Nilikuwa wakati wenyewe nilikuwa demokrasia. Kwa kipindi hichi nilichochunguza cha miaka hii nimemwona Rais Samia ingawa kupita sana, hata maana Magufuli kipindi cha kilichopita alipata 62% nafikiri. Lakini kwa Rais Samia nakwambia atapata zaidi ya 80%. Kwa hiyo anakubalika zaidi.
Unauona upepo wake ni mkali zaidi.
Upepo wake ni mkali sana.
Labda kipi kinakufurahisha zaidi kwa Rais Samia kama kiongozi kwa kaliba yake?
Ananifurahisha Rais Samia kama kiongozi, miradi yote mikubwa alicho Magufuli ameizingatia na ameimaliza. Leo umeme kule bwawa la Nyerere tayari. Daraja kubwa ilikuwa inasumbua kule Mwanza la Busisi kule limekaribia kuisha. Viwanja vya ndege hata kwetu Sumbawanga tulikuwa tuna kiwanja cha ndege kinakaribia kuisha. Na vijiji vyote vyobaki hamna umeme kavimalizia vyote.
Hamtakuwa mkipanda tena ndege Katavi?
Tutakuwa tupande tena ndege kwenda Mpanda wala Mbeya, tunasumbuka. Juzi nimekwenda tu Mbeya kupanda ndege mimi. Bado naambia tiketi nimeandika hata kwenye mtandao, tiketi zimejaa. Kufika ndani ya ndege watu 30, nafasi zimejaa. Wataua shirika letu bure.
Yaani hiyo inakuwaje? Ndege imejaa,
Inaumiza. Wanasema kabisa ndege imejaa.
ukiingia ndani hakuna watu.
Ukiingia ndani nafasi za kulala. Juzi tu hapa Mbeya, tena kwa tarehe 16 siku ya Jumapili.
Walokuwa wanasafiri waligairi labda.
Hakuna kugairi. Mimi wanaambia ndege imejaa.
Ilikushtua sana.
Ilinistua sana mpaka nikamfokea mhudumu wa ndege. Kama mtakuja kukosa kazi shirika likifilisika.
Nataka kumpiga makofi.
Ingekuwa mimi na uwezo ningempiga makofi nikamteremsha. Mimi mwisho nikamwambia kuna kituo kule juu tunaenda kuongeza abiria. Akasema mama, mimi sihusiki mzee. Hata mimi nashangaa. Mnatuambia ndege imejaa, kuingia ndani ya ndege nafasi ndi. Ndio tunaona mashirika yetu namna hii.
Kwa uliingia ingiaje sasa kama ndege ilikuwa imejaa?
Hata mimi niwashangaa. Mimi kaza labda kuna kituo kule angani kingine labda watu wamefanya booking wataongezeka. Hamna. Wakati natoka Mbeya Dar es Salaam hamna kituo kingine.
Kwa ulivyofoka akakupa nafasi ya kuingia.
Nikusha kata tiketi kwa mtandao. Nishakata tiketi yangu kutoka na Manyere.
Naam. Tupo na Ali Mohamed Keissy, mbunge wa zamani wa jimbo la Nkasi Kaskazini, mbunge kwa kipindi cha miaka 10, 2010 mpaka mwaka 2020. Tunazungumza naye mambo tofauti tofauti na tumeanza kutazama baadhi ya masuala yanayohusu jimbo lake na baadhi ya masuala ya kitaifa. Baada ya dakika moja tunarejea hapa, tazungumza na Keissy sasa kuhusiana na mambo mengine mengi. Kumbuka ana uzoefu mkubwa sana wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ana uzoefu mkubwa sana wa ndani ya bunge. Kwa hiyo tutakuwa na uwanda mpana sana wa kujadili naye masuala mbalimbali mtambuka.
One on One with Charles William.
Bado unaitazama Wasafi TV na mimi ni Charles William. Hii ni One on One. Tunazungumza hapa na mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini mwaka 2010 mpaka 2020, Ali Mohamed Keissy. Nipo naye hapa kwenye One on One siku ya leo. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye masuala mbalimbali yanayoendelea. Mheshimiwa Keissy, zamani bwana, niliwahi kukuona ukiwa bungeni, wabunge kutoka Zanzibar walitaka wakupige siku moja ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya wewe kuzungumza maneno ambayo walisema ni ya kichochezi, kuelezea kwamba Zanzibar inapaswa kuwa kama mikoa tu ya Tanzania bara, na ukasema inapendelewa sana kwenye muungano, na wana CCM wenzako akasema watakuelimisha ili uweze kuelewa vizuri kuhusu aina ya muungano tulionao. Ulishaelimishwa na sasa hivi umeelewa vizuri muungano tulionao na jinsi unavyofanya kazi.
Sio wana CCM wataka kunipiga. Wale walikuwa wabunge wa kafu. Wabunge wa kafu ndio walikuwa wanapinga sana mambo hayo, na mimi ndio nilikuwa naambia ukweli mle bungeni, sio wabunge wa CCM. Manake wenyewe walitaka wapewe nusu binusu, kila kitu nusu binusu. Nikamwambia jamaa, tulieni, kila na kipofu usimshike mkono.
Ukiwa na maana gani sasa?
Ikiwa na maana nyie mnachopewa kinawatosha. Walikuwa wanataka paka mabalozi tugawane sawa kwa sawa, mabalozi wa nje, wizara sawa kwa sawa. Nikamwambia haiwezekani, nyie mnachopata kinatosha.
Sasa hivi muundo wa muungano tulionao wewe unakuridhisha?
Muundo wa muungano wa serikali mbili unaridhisha. Maana yake kusema kweli unaridhisha. Tangu mwanzo nilikuwa nataka mimi muungano kama wa serikali mbili. Unaridhisha, lakini sasa ndugu zangu wale wa kafu walikuwa wanataka zaidi.
Hawakuwa wanaridhika na muungano. Ndio ilikuwa mpinzani wangu mkubwa.
Na ukitazama zile zinazoitwa changamoto ama kero za muungano, unaona zimetatuliwa kwa kiwango gani? Kwa sababu minong'ono na manunguniko yamekuwepo mara kwa mara, yanatulia tu, lakini baadaye yanaibuka tena.
Mimi naona kama yamekwisha, maana yake zamani ilikuwa kwenda Zanzibar paka unakuwa na passport. Leo kuna kitambulisho tu kama kawaida, unakwenda Zanzibar, unakwenda kufanya shopping yako, unakwenda kutembea kama kawaida, wala ugasi na mtu yote. Mimi nimekwenda Zanzibar hata baada ya kumaliza ubunge wangu. Sikugasiwa na mtu yote, nimekwenda nimekaa wiki moja pale Mji Mkongwe, nimejirudia. Safi kabisa.
Ilienda kuenjoy.
Nika kabisa kabisa. Unatembea unavyotaka. Tena kuna usalama zaidi kuliko hata kwetu huko. Unajitembelea unavyotaka kule Zanzibar.
Kula misele ndani ya Zanzibar.
Wala mna shida. Ukifika kule Forodhani mambo safi kabisa. Tena katika awamu zote Dr. Mwinyi kusema kweli wanamsifu sana kule, amejitahidi sana Dr. Mwinyi. Nimekuta anajenga sana Zanzibar. Zanzibar imekuwa kama ile ya zamani. Nashangaa watu wanamlaumu, wanamsema. Unajua hivi vyama vya upinzani ndugu yangu kusikia sana, hawana sera, ni matusi tu. Hakuna sera, matusi kusema kweli. Kero. Kuanzia wewe unatukana viongozi, unadhalisha viongozi. Wakati kwenye sanduku la kura unabwagwa. Tulipima kwenye serikali za mitaa, wewe na tumepata 99%. Na hawakubaliki kwa sababu kejeli zao na matusi yao.
Lakini malalamiko yao ni kwamba uchaguzi unaofanyika hauna mazingira ya kuwa huru na haki.
Labda sehemu zingine, lakini mimi nilikuwa kwangu jimbo la Nkasi Kaskazini. Na Chadema kule ndio wana mbunge mpinzani, madiwani wako wapinzani kule kwangu. Sikuona tunaiba kura hata moja.
Lakini nusu ya wagombea kwenye vijiji na vitongoji walifyekwa kwenye.
Kihalali kabisa kura. Hawakufyekwa kwetu kwenye jimbo letu. Hawakufyeka. Kuna sehemu zingine wenyewe hawakupata wagombea. Hakufyekwa mtu. Hakupata wagombea. Hakuna mtu alifyeka hata umoja. Na mbunge wao alikuja kufanya kampeni kila kijiji pamoja na madiwani wake. Lakini hawakupata kura. Mimi nilikuwa kule. Hawakubaliki.
Ukitazama mfumo wa uchaguzi tulionao umekuwa ukilalamikiwa na wapinzani kwa zaidi ya miaka 30 ya vyama vingi. Wewe hauoni kwamba kuna mantiki katika yale wanayoyasema?
Mimi naona hamna mantiki.
Sababu wanasema wasimamizi wa uchaguzi kutoka juu mpaka chini wote ni watumishi wa serikali.
Sasa ingekuwa watumishi wa serikali, mimi nilishindwaje mimi? So alipata mbunge wa Chadema. Na kule kwa dada Hawa Ghasia alipata mbunge wa Kafu. Bwana tulalamike sisi kama tulionewa. Walishindwa kihalali tu. Hauwezi kuleta malaika aje kusimamia uchaguzi. Ni wale wale wanakuja kusimamia uchaguzi. Utampata wapi malaika kuja kusimamia uchaguzi? Tume ya uchaguzi utawapi malaika?
Lakini baadhi ya nchi wasimamizi wa uchaguzi sio watumishi wa umma wa moja kwa moja wanaowajibika kwa rais ambaye pia ni mgombea.
Sasa hasa huyo msimamizi wa uchaguzi sio mtumishi wa umma, atakuwa mtumishi wa nani? Yaani baada ya uchaguzi aache kazi.
Wanaajiriwa.
Wanaajiriwa, si ndio wameajiriwa na serikali gani? Sio yuko madarakani. Ni vigumu. Ni vigumu.
Hauoni kama tunaweza tukaiga mfumo wa uchaguzi wa Afrika Kusini ama wa Kenya?
Hata Kenya malalamiko yalikuwepo, hata Afrika Kusini, hata Marekani Trump alilalamika uchaguzi wa kwanza, wewe mwenyewe shahidi. Wapi usipolalamika? Mtu anayeshindwa lazima alalamike. Kama mpira tu. Refa kaonea, lazima ametuonea, refa kala rushwa, basi ndio maneno hayo.
Lakini wanasema hapa Tanzania hata ukilalamika unanyimwa hata fursa ya kwenda mahakamani kwa sababu ni marufuku kwenye ngazi ya urais, ni marufuku kwenda mahakamani.
Wanakwenda, mbunge anakwenda mahakamani, madiwani wanakwenda mahakamani.
Huoni kama hiyo ni tatizo? Kama uchaguzi umeenda vizuri, kwa nini wazuiwe kwenda kuhoji mahakamani kikatiba?
Labda atabadilisha katiba hiyo, sio mbaya, atabadilisha katiba aende mahakamani, lakini kama umeshindwa kwa asilimia 90 80, wewe utaenda mahakamani, utataka nini mahakamani? Mbona hata wabunge wanashindwa kupeleka mahakamani wenyewe? Hii juzi serikali za vijiji wameshindwa kupeleka mahakamani. Uchaguzi uliopita ule walishindwa wote. Mimi nilishindwa peke yangu. Walikwenda mahakamani. Siko haki kwenda mahakamani. Kuna mbunge gani kwenda mahakamani wa upinzani? Waliona wameshindwa kihalali. Mimi sikumbuki kama kuna mbunge kwenda mahakamani wa vyama vya Chadema, Kafu, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi. Sikuona hata mbunge mmoja kwenda mahakamani. Wala watapoteza muda tu, maana wameshindwa kihalali.
Hata mimi sikwenda mahakamani.
Unaonaje uteuzi wa Stephen Masatu Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa bara?
Ni mwanasiasa mkongwe, mzoefu, ndio maana tumemteua. Na anaiweza ile kazi. Naona kishatembea sehemu nyingi, unaona mwenyewe mapokezi yake na hotuba zake umezisikia. Zina mvuto, na wapinzani wanaweza kumsema sababu wanamuogopa.
Wanamuogopa mzee Wasira.
Wanajua sera zake, wanaogopa. Ukiona mtu anasemwa, ujue anamuogopa.
Lakini mwaka huu Chama cha Mapinduzi kimefanya uteuzi wa mgombea urais na mgombea mwenza mapema kabisa miezi 6 kabla. Kwa taarifa ulizonazo wewe, nini kimefanya uamuzi huo ufikiwe? Kulikuwa kuna fukuto ndani kwa ndani?
Hamna fukuto yoyote. Bora tu mapema ili watu wajue, waanze kujipanga.
Mlilenga kuwadhibiti wagombea urais ambao wangejitokeza ndani ya CCM?
Wala singejitokeza. Wala singejitokeza. Kulikuwa hamna fununu hata mmoja sangejitokeza kupambana na Dr. Samia Suluhu Hassan au kupambana na Dr. Mwinyi kule Zanzibar. Wangepata aibu tu.
Una maana gani wangepata aibu?
So wangepata kura za wajumbe.
Lakini kwa nini?
Kwanza wewe upima tu katika CCM mle ndani. Nani ana ubavu kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Au upande wa Zanzibar nani ana ubavu kama Dr. Mwinyi? Hamna. Ndio nakwambia ikisha hii miaka hii tunaongeza ile mitano nyingine. Maana hatuna. Labda tokee nyingine, lakini kwa sasa hatuna mgombea ambaye ana ubavu kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna.
Ni
Kimataifa na kitaifa.
changamoto gani ambayo unaona bado Rais Samia hajaifanyia kazi?
Hata ukipiga darubini mle bungeni au nje tu, wewe piga darubini tuangalie hao wanaotajwa tajwa hawa hawajajaa bado.
Wanaotajwa tajwa ndani ya CCM.
Mfano wanataka kujipeleka mbele mbele, ni aibu tupu. Hamna kitu.
Kina nani hao?
Sijui alikuwa ajitaja, mimi siwezi kuwataja wote, lakini wale kimbele mbele mimi nikiwapima kwenye mizani kusema kweli hamna kitu. Hatuna mgombea mwingine ndani ya CCM.
Ni changamoto gani ambayo unaiona kwenye uongozi wa Rais Samia bado haijatatuliwa na pengine unashauri serikali ifanyie kazi ili kufanya maisha ya wananchi yawe bora zaidi?
Kwa mimi naona hamna. Kwa mimi mwenyewe kama nilikuwa mbunge miaka 10 na jinsi Dr. Samia anavyofanya hii miaka yake, kafanya hii miaka ikumalizia kipindi cha Magufuli, sioni kuna tatizo lolote.
Yaani wewe unaona nchi hii changamoto zote zimeisha?
Hakuna. Hata Marekani changamoto haiwezi kumaliza, hata Uingereza kumaliza changamoto, lakini kajitahidi kwa asilimia kubwa. Hakuna tatizo. Ndio watu wanalalamika kwamba ajira, ndugu zangu, hata Marekani hawapati ajira wote. Uingereza ajira zote upati. Nchi za Kiarabu kule ndio na hela kiasi gani, bado watu wanatembea na certificate na madegree kwa pani, hawana ajira. Serikali kwa ajiri wote.
Kwa hakuna changamoto unayoona serikali hapa inabidi ijifunge mkwiji?
Hamna changamoto, serikali jitahidi. Kama masekondari tumeongeza, vituo vya afya tumeongeza, maji tunapeleka kila sehemu, barabara tunatia zala. Leo ukienda Sumbawanga ndugu yangu, au Mpanda, mkoa mpya ule Mpanda, Katavi kule, lami pale Mpanda mjini, karibu kila barabara, karibu barabara zote na Sumbawanga, karibu barabara zote. Labda bado wilayani tu. Na changamoto ya umeme sasa tunategemea kuuza nje umeme.
Kuuza nje ya nchi umeme huu.
Ndio.
Lakini umeme huu
Ni ziada, ni miundombinu tu mibovu, lakini umeme tuna umeme wa ziada nusu. Bwawa la Nyerere linategemea megawatts 2115, ambapo ni wote ni huyo ni ziada tu. Ni ziada. Tutapeleka umeme Zambia, Kenya, tutauza umeme.
Ukilitazama bunge hili la sasa hivi ambalo lina 96% ya wabunge wa CCM tupu, unaona limekuwa na ufanisi kuliko bunge lililopita ambalo lilikuwa lina 70% tu ya wabunge wa CCM.
Wanajitahidi, maana yake ndio wanavyokwenda, wanajitahidi. Sio sema wajitahidi, wanajitahidi.
Changamoto
Unaona linafanya vizuri kuliko lile la kwenu lilokuwa na wabunge zaidi ya 100 wa upinzani?
Sasa upinzani wengi walikuwa mle, kusema kweli walikuwa ni kelele kelele tu na kebehi kebehi tu. Na bunge kazi yake ni kutunga sheria na kuhimiza maendeleo.
Unamaanisha wabunge wa upinzani hawakuwa na faida?
Walikuwa na faida, sikatai. Faida walikuwa nayo, sikatai kabisa.
Sasa ukitazama kwa sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi, upinzani umekuja na kauli mbiu ya no reform no election, kisema kwamba watahakikisha uchaguzi haufanyiki mpaka pale ambapo patakuwa na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Wewe unaonaje?
Sasa katiba inasema kila baada ya miaka 5 uchaguzi. Na hiyo ni chama kimoja na tuna vyama zaidi ya 18. Sasa kama chama kimoja kinasema no reform no election, chama kimoja, na vyama vingine vikiingia kwenye uchaguzi, sio chama kimoja. Leo nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja sasa Mageuzi, na sasa tunaingia kwenye uchaguzi. Hatufuati hiyo ajenda. Kuna vyama vingi 18, zaidi ya 18. Sasa chama kimoja kinasema no election no reform, no reform no election, na vyama vingine vikiingia kwenye uchaguzi, na katiba inasema kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo uchaguzi lazima utafanyika tu mwezi wa 10.
Wakati upo bungeni uliwahi kunukuliwa wewe ukisema kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kwenda kutibu nje ya nchi wabunge ambao wanapata matatizo ya ngozi kutokana na kujichubua, na ukatoa wito wabunge wanawake wanaotaka kupata watoto weupe waje kwako uwape mbegu. Kuna waliojitokeza ukawapa mbegu ya watoto weupe?
Hamna jitokeza, ilikuwa kama nakoleza baraza na kuwasema tu waache kujipodoa. Sema kweli, unaweza kukuta mtu kajipodoa, unaweza kusema huyu ni Mchina au Mwarabu. Wewe mwenyewe umeshachunguza. Na ni madhara ngozi, magonjwa ya ngozi. Akifanyia operation anakufa. Na kwenda nje gharama kubwa. Leo kuna hospitali tumeshaimarisha kila kitu JK pale. Hawendi tena nje kwa fujo namna ya kuchezea hela. Nilipinga vile vile safari za kwenda nje wabunge. Tunapishana airport vile kama wakimbizi. Tunacheza hela za serikali tu. Safari za nje za nini?
Wabunge wanawake ndo walikuwa unakutana nao airport sana.
Sio wanawake, hata wanaume tulikuwa tunakwenda nje sana. Chezea hela za serikali, kodi ya wananchi.
Inamaanisha mtu akiona tu kidole gumba kinamuuma anaenda nje ya nchi.
Ilikuwa tunakwenda nje, wanakwenda kutibiwa India, wanakwenda Uingereza, lakini sasa tumeimarisha Muhimbili, Benjamin Mkapa, kuna vifaa kila aina pale, watibiwa hapa nchini. Mpaka wageni kutoka nje leo wanakuja Benjamin Mkapa, wanakuja Muhimbili kutibiwa. Sisi vipi twende India? Kwa vipi twende India sisi watumishi wa serikali na wabunge, wakati hapa tumeshaimarisha kila kitu? Na madaktari wako mabobezi wamesoma, daktari wetu wako maprofesa, madaktari wamejaa kila kitengo.
Ukienda kwenye website ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tovuti ile ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu ambako ukitaka kusoma taarifa za mbunge Ali Mohamed Keissy, toka wakati ule upo ndani ya bunge hakuna taarifa yoyote inayopatikana kuhusu wewe zaidi ya mwaka wa kuzaliwa, namba yako ya simu na sehemu ulipo. Watu walikuwa wakiuliza elimu yako, pale hakijawekwa kitu chochote.
Mimi sawa, elimu yangu nilishia darasa la 8. Nikafanya kozi ndogo ndogo za kujifunza Kiingereza, British Council na nini, basi nilishia darasa la 8 miaka ile zamani. Sikwenda zaidi hapo.
Au kwenda zaidi ya hapo.
Lakini na hekima na busara kuliko hata mtu ana degree. Tulikuwa tunawashinda watu wenye madegree mle ndani, madegree mwingine fake. Mtu nakuta kafika la 8 ana degree, anaitwa doctor. Kwani mimi siwezi kufanya.
Ndani ya bunge.
Ndani ya bunge. Haiwezekani, wewe sema ukweli wako tu. Hekima yako na busara itakusaidia. Hata manabii zamani hawakusoma, lakini walikuwa na busara kuliko watu wa sasa. Utaonyesha chuo alisoma Nabii Isa au Nabii Muhammad, alifika darasa ngapi? Alikuwa na hekima na busara. Nabii Musa alikuwa darasa ngapi? Hakuongoza watu.
Kwa wale waliokuwa wanasema hoja zako nyingi unazitoa kutokana na kukosa elimu, na unawajibuje?
Mimi sio kosa elimu, nilikuwa natoa hoja zangu za busara na hekima kuliko mtu mwenye elimu. Unaweza kunitajia hata nitoa mchango wowote ambao huna busara bungeni miaka yangu 10? Hata umoja, mfano mmoja nitoa kitu ambacho hakina busara bungeni.
Kuliko wasomi wenye maprofesa wako bungeni.
Lakini ni wewe uliwahi kushauri kwamba serikali itumie waganga kutambua sehemu zenye maji badala ya kutumia wataalamu, kwamba waganga wanaweza kugundua wapi kuna maji.
Siwahi kusema bungeni namna hiyo. Mimi naamini sana wataalamu. Siwahi kusema namna hiyo, nitumie waganga. Watumie wagundue sehemu za maji. Hata wenye vipimo vya sasa kuchimba visima kule kwetu wataalamu wanachimba kisima mita 100 hamna maji. Na vifaa vyao navyo.
Lakini Mheshimiwa Keissy, wewe ndo ulitoa hoja,
Ila miradi ya maji kule kwetu, mafisadi, nilikuwa napingana sana mafisadi. Wanabuni miradi ya maji, wanachukua hela, wanachimba mabwawa halingani na volume for money. Tulishindana sana kuhusu mradi wa maji Kirando. Wakataka kuchukua 7.3 bilioni. Mradi wa maji akachukua kwenye mto. Nikasema mto unakauka, lazima chukue maji ziwa Tanganyika. Na Kirando kilomita 1 toka ziwani. Wakachukua maji kilomita 12. Kutaka kuiba za serikali.
unataka kupiga.
Wakataka kupiga, nikawakatalia. Wakata na mabomba nikawarudisha. Na maji umechukua ziwa Tanganyika pale. Mpaka sasa yanatoka.
Ukiwa bungeni uliwahi kutoa hoja kwamba wanafunzi wanaopata ujauzito wasirudishwe shuleni kwa sababu hicho kitendo ni ukosefu wa maadili. Na wakati huu Rais Samia alipoingia ameanzisha utaratibu wa kuwarudisha shuleni wanafunzi wanaopata ujauzito. Unajisikiaje?
Hiyo nilisema kweli, siwezi kukataa. Hata kwenda kwenye kumbukumbu za bunge nilizungumza. Kisha pata mimba mwanafunzi ana mtoto akarudi darasani. Hebu niambie, wanafunzi wengine si wataiga? Itakuwa kitu cha kawaida. Hii nilizungumza, sio mimi pekee nilizungumza. Hata Mama Kikwete alizungumza, Rais Magufuli alizungumza, na baadhi ya wabunge waliunga mkono. Hii nilizungumza kweli kabisa.
Kwa hiyo unaona Rais Samia amepotoka kwa kurudisha wanafunzi wanaopata ujauzito.
Hakupotoka, labda aliona muda umefika warudishwe madarasani. Lakini mpaka sasa wengine bado wanaogopa kurudi madarasani, wengi wao wanakwepa kurudi darasani. Wanachekwa na wanafunzi wenzao au na baadhi ya walimu, wanakuwa wanawasema sema, wanafinya. Kama vile inakuwa sio wote wamerudi, hata ukichunguza ni baadhi wamerudi. Na wengine wanakwenda kwenye vyuo, wengi wanakwenda kwenye vyuo.
Na sasa ukiitazama jinsi ambavyo sasa hivi tunaenda, sheria tulionayo ya masuala ya ndoa inahusu kuozesha mabinti imekwama kwa muda kwa sababu ya kuwepo kwa mvutano mkali kati ya wale wanaoamini kwamba binti anatakiwa aolewe katika umri wowote wa miaka 14, 15 mpaka 16 na wale wanaoamini aolewe baada ya miaka 18. Imekuwa na mvutano mkali kati ya viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na viongozi wa kijamii na kimila. Wewe mtazamo wako kwenye hilo ni upi?
Mimi kama Muislamu, hata kama ningekuwa mbunge, mimi kama Muislamu, Uislamu nasema mwanamke akishavunja ungo anaweza kuolewa. Na leo anavunja ungo mtu ana miaka 14, 15. Hapo ndio kidogo hiyo sheria inakuwa viongozi wa dini hasa wa Kiislamu wanafuata sheria ya dini.
Wewe unaamini ni sahihi miaka 14 na 15 kuolewa?
Mimi kwa imani na imani yangu ya Muislamu, mimi naamini kwa sababu mimi Muislamu naamini kabisa miaka 14, 15 mwanamke anaweza kuolewa. Kisha kama mzima kuweza kuolewa.
Ukiwa na binti yako wa miaka 14, 15 unaweza kumruhusu kuolewa?
Naweza kumuoza ndio. Mimi mwenyewe nimeoa mke wangu ana miaka 15.
Mke wako uliye naye?
Ndiyo ndiye naye, na leo tuna miaka, nimeoa ana miaka 52 ya ndoa.
Tafadhali bwana.
Bebe tafadhali nakwambia ukweli kabisa.
Huo ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 71 alipomaliza darasa la 7 nilimuoa.
Lakini mazingira ya 71 na sasa hivi huoni kama ni tofauti?
Na alikuwa ashafika miaka 15. Tena leo ndio wanawake wanakuwa chap chap.
Una maana gani?
Wewe ukimtafuta msichana miaka 15 barabarani kamuona wale wa zamani, yuko wapi mkubwa? Amshakuwa mkubwa kuweza kuolewa. Sasa amshavunja ungo. Hao mashehe, kaulize mashehe, yuko jirani hata msikitini kamuulize shehe. Maana yake mimi siwezi kuingilia. Mimi ni sio shehe mimi. Lakini dini nasema kwamba msichana akishavunja ungo anaolewa Waislamu. Na mimi miongoni ya Waislamu siwezi kupinga sheria ya Qur'an. Sasa wanasema miaka 18 ndio aolewe, hiyo ni sheria nyingine.
Sasa mahakama imebatilisha kwamba hiyo sheria ya miaka 14 15 ni sheria batili na kinyume na katiba, na imetaka tutunge sheria hiyo ya kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Waislamu hawezi kukubali ndugu yangu. Mashehe hawezi kukubali. Waislamu hawezi kukubali.
Kwenda kinyume na dini inavyoagiza. Wala siamini kama kweli mahakama inaweza kutunga sheria hiyo. Sheria inatunga bungeni. Mahakama ni kutekeleza, kutafsiri sheria. Mahakama kazi yake kutafsiri sheria. Sheria zinatungwa bungeni.
Mheshimiwa Keissy, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mazungumzo yetu, kwa sababu muda umekimbia sana, nitaka tuzungumze kidogo kuhusiana na hali ya mambo ilivyo ndani ya CCM. Sasa hivi umebadilika utaratibu wa idadi ya wanaopiga kura kwenye kura za maoni, kwamba wigo umetanuliwa zaidi kutoka watu waliokuwa wanakwepo mwanzo na sasa hivi wanaongezeka, wanakuwa wengi zaidi. Utaratibu huu unauonaje?
Utaratibu ni mzuri sana huo, kwa sababu ilikuwa mtu anahesabu wajumbe, anawakatia, wanampigia kura,
Ukisema anawakatia una maana gani?
anatoa rushwa. Ilikuwa dhahiri kabisa. Mpaka sasa unaona, nimekuambia kama jimboni kwangu kule watu wameshaanza kupita, wanatoa ma t-shirt, wanatoa smartphone, wanatoa mabaskeli, mpaka baadhi ya watu wanapewa pikipiki za kufanyia kampeni. Mtu anatoa pikipiki, anatoa t-shirt. Sasa wajumbe wakiwa wengi namna hii, miaka ya nyuma kwanza ilikuwa ni wanachama wa CCM wote, mwenye kadi ya CCM anapiga kura ya maoni. Uwezo utakuwa nao watu 15,000, 20,000, 12,000, lakini ikapunguzwa ikawa wajumbe. Kuna majimbo mengine wajumbe wanakuwa 800, 600. Sasa wameongezwa wajumbe. Mimi naunga mkono hoja
Kwa wale wajumbe waliokuwa wachache ilikuwa ni rahisi kuongeka.
kuwafuata, kuwaona. Sasa hali imekuwa nzuri sana, tena safi sana.
Ukisema mtu alikuwa na uwezo wa kwenda kugawa tu fedha na akashinda kirahisi, unamaanisha wajumbe wa CCM ni watu wanaopenda sana fedha?
Sasa unakuta mimi nakwambia system rushwa, nakwambia kuizuia rushwa ni kazi ngumu sana. Unakwambia umetuachaje? Sasa hii itakuwa ndio nzuri zaidi. Utapita wewe na ambacho unaambia sina kitu. Huwezi kuwatoa kuwahonga wote. Hata juzi katibu kasema wajumbe kuongeza namna hii, kuondoa kigezo cha kutoa rushwa. Wengi wanakamatwa.
Wajumbe walikuwa wanauliza unatuachaje?
Wanakuuliza umetuachaje? Utaachaje bila maji ya kunywa, bila nini? Sasa wajumbe 15,000, 6,000 utawapa hela ya maji utatoka wapi?
Kwa kuna nyakati hata wewe ulikuwa unalazimika kidogo kutembeza mlungula ili mambo yakae sawa.
Sasa unaita kikao kama cha ndani, lazima utoe maji. Lazima wajumbe lazima wape maji ya kunywa, chupa moja moja ya maji, unaondoka. Sasa tuacha umeita mjumbe katoka kijijini, ukatoka mbali, kafunga safari kilomita 1, kilomita 2, jua kali, usipata chupa ya maji. Lazima upe chupa ya maji.
Ukisema chupa ya maji ni lugha ya picha kwamba unatoa fedha
Mimi sikuwa natoa fedha kwa maji.
au unatoa maji ya maji ya kunywa.
Maji ya kunywa tu, na hapo maji ya kunywa naondoka.
Tafadhali bwana.
Lakini sasa watu wanagawa mpaka smartphone. Atarudishaje huyo mbunge? Smartphone, t-shirt, mpaka mabodaboda wamevaa t-shirt zako zote t-shirt. Leo ukienda Nkansi pale t-shirt zimezagaa vibaya.
Jina la mtu lina
Jina la mtu la jina ameandika jina la mtu. Zina utajua tu t-shirt amepewa hizi mpya mpya.
nani huyo?
Siwezi kumtaja. Lakini CCM viongozi watajua tu.
Ni mfanyabiashara au mtumishi wa umma?
Si wafanyakazi wa serikali, mfanya biashara ana uchungu na hela ndugu yangu, anipa kodi.
Huyo ni mtumishi wa serikali huyo.
Ni watumishi wa serikali, mfanya biashara mzee ana uchungu na hela yake. Mfanya biashara hawezi kutoa namna hiyo, ana uchungu na hela.
Watumishi wa serikali wanaomwaga noti,
Inawezekana wanakopata wala haijulikani. Wewe mshahara wako mdogo, milioni 2, milioni 3, huwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Haiwezekani. Kuna njia mbadala ya kupatia hela, sio kihalali.
analinyemelea jimbo. Kwani Mheshimiwa Keissy, hebu tuzungumze kidogo, maslahi ya ubunge ni manono kiasi gani mpaka watu wanatumia mamilioni ya fedha ili waende bungeni?
Wanategemea labda atapata waziri, na waziri hawezi kupata kama profesa mle mna waziri au namna gani. Anajua kwa mbunge mle matibabu bure, unapata matibabu bure. Posho ni nzuri, posho unapata nzuri, mshahara wako ni mzuri, heshima unapata. Ndio hicho.
Kwa mtu asipopata uwaziri pale atakuwa anaishi kwa stress.
Hata mbunge anaishi vizuri tu. Hasa wengine anadanganywa wananchi, mimi nimesoma atakwenda kuwa waziri, wakati hajui bungeni wako maprofesa zaidi ya 15, sio mawaziri. Wako madokta zaidi ya 18 mle, sio mawaziri. Lakini watu wanadanganya, unajua jimbo lenu nyie haina waziri, mimi nikienda mle nitakuwa waziri mdogo waziri. Utapata je waziri? Wako wamesoma, Wako maprofesa mle ndani, wewe mwenyewe unawafahamu. Hawa sio mawaziri. Wako madaktari mle bungeni, sio mawaziri.
Mle ndani kuna wabunge wasomi kama hao unaowataja, maprofesa, madaktari na watu wenye masters na degree, na kuna nyie ambao mmewahi kuwepo bungeni na wengine wapo bungeni walioishia darasa la 7, la 4 na la 8 la zamani.
Sasa ngoja nikwambie. Wewe umesoma maprofesa. Wala saba nikutajie mfano. Kibajaji Lusinde. Yuko mle ndani. Haya, yuko huyu anaita Msukuma. Alafu tumempanga jina la profesa nani huyu na mzee Kishimba, au sio wasoma.
Kishimba.
Lakini umeona michango yao bungeni.
Unataka kusema hawa wasiosoma wana hoja za msingi kuliko wasomi?
Wana hoja, wewe mwenyewe, sio mimi, wewe mwenyewe ndugu yangu mwandishi wa habari. Michango ya Msukuma umeisikia, michango ya Mheshimiwa Bajaji umesikia, mchango wa Mheshimiwa Profesa Kishimba umesikia, umeona michango yao inalingana na ndani bungeni bila kupendelea. Na michango yangu mimi nilipokuwa bungeni inalingana na nani?
La 7 na la 8 mlikuwa wa moto kuliko maprofesa na madaktari.
Mbali kabisa mzee mheshimiwa, mbali kabisa mtangazaji. Maana yake si ndio tunaishi na watu. Profesa anajificha ficha sababu kisomo chake kile, anakwenda vijijini labda anakwenda kwa nadra sana. Mimi nimewahi kulala mimi mpaka wananchi wanashangaa kijijini kwenye misengere chini. Niko ni mbunge. Wanashangaa wananchi.
Upo na wananchi.
Niko na wananchi vijijini. Profesa anaweza kufanya namna hiyo? Hajui shida za wananchi sana. Sasa unakwenda kule bungeni, unaenda kusema hali ilivyo jimboni kwako.
Unadhani kwa nini nchi hii haijawahi kumwamini la 7 yoyote, la 4 au la 8 alioishia darasa hilo kuwa waziri?
Walikuwepo za miaka nyuma, walikuwepo.
Zama za Mwalimu Nyerere, mwanzoni mwa uhuru,
Zama za Mwalimu Nyerere, hata za Nazari Nyerere, hata za Mwinyi walikuwepo.
kutoaminika kwao tena kunaashiria nini?
Sielewi kuna shida, lakini wachapakazi wazuri na wanaweza kufanya kazi ambao ukaona nchi imekwenda kwa uaminifu zaidi. Maana sisi tumesharidhika na maisha na umri wetu. Mambo ya wiziwizi tena.
Nyie mlioishia shule ya msingi.
Na mimi sikuisha, nilikuwa nisha media wakati ule haijakuwa shule za msingi. Ilikuwa bado shule za msingi haijafuta darasa la 7 la 8. La msingi achana nao wao.
Na Mheshimiwa Keissy, kuna sasa hivi kuna mijadala mingi ambayo inaendelea kuhusiana na hali ya kiuchumi ya wananchi. Baadhi ya wadau wamekuwa wakitoa hoja kwamba hali za kiuchumi za wananchi, wahusika wakuu wa kubadili hali hizo ni wananchi wenyewe. Lakini wengine wanaamini serikali ina mchango mkubwa sana wa kubadili hali za kiuchumi za wananchi. Na wengine wanasema labda tatizo la wananchi kuzaa pasipo uzazi wa mpango ndo linafanya iwe ni kazi ngumu kwa serikali kuhudumia, lakini pia wao wenyewe kuhudumia familia zao. Wewe unaamini ni wakati mwafaka sasa tutilie mkazo elimu ya uzazi wa mpango ili kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa ili hali za kiuchumi ziweze kubebeka?
Uzazi wa mpango ni kwetu ndiye mkazo, lakini na wananchi wenyewe usitegemee serikali kwa maendeleo. Nchi tajiri sana ndugu yangu. Leo kule kwetu Rukwa mahindi alifika mpaka shilingi 700 kilo. Mahindi shilingi 700 kilo. Wamevuna mahindi, mpunga wanavuna. Leo ukienda Rukwa hakuna nyumba ya majani. Vijijini kote manyumba ya mabati mabati. Watu wanajua, wanajibisha wenyewe, wanafanya kazi. Leo mshahara mfanya kazi mshahara wake anaweza kujenga nyumba ya bati. Nyumba hasa kajenga mfanyakazi ategemee mwisho wa mwezi bila kulima, afanye kazi Dar es Salaam hapa anaweza kujenga nyumba. Lakini nenda vijiji kule Rukwa, kila mwananchi ana nyumba safi. Kila mwananchi ana nyumba safi. Na kila mwananchi nyumbani kwake kuna umeme na TV, wengine wana TV, wengine wana magari. Miaka ya nyuma vijijini hata gari huwezi kuiona. Leo kila kijiji kuna gari, kuna mabodaboda, kuna mapikipiki, kila kijiji. Zamani baskeli tu, na baskeli kwa nadra sana. Leo pikipiki kila kijiji kuna pikipiki, kuna magari, kuna barabara za kwenda mijini, kuna maduka. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana. Na wanategemea ni kilimo tu.
Ukitazama kazi ambayo anafanya mbunge Aida Khenani pale Nkasi Kaskazini kwa sasa hivi, unaweza kusemaje?
Miaka yake ajipime mwenyewe. Wananchi ndio watampima. Hakuna chofanya. Wewe ungekwenda kutembea Nkasi, hakuna alichofanya.
Barabara nilizoacha ni zile zile zinazokuharibika. Vijijini weka ni umeme ni mimi vyote. Sekondari nijenga mimi. Visima vya maji nilivyoacha ni vile vile. Hakuna hata kisima kimeongezeka. Ni miradi wanamalizia malizia. Lakini visima vyote miradi acha visima. Mazahanati yote niliacha ni mimi. Sasa hakuna kipya. Kwa hiyo wananchi watapima mwaka kesho, mwaka huu mwezi wa 10.
Lakini sauti yake inasikika sana ndani ya bunge akiwasemea wananchi wa Nkasi.
Watampima. Akiwasemea wananchi, lakini vitendo ndugu yangu. Unaweza kusema wananchi ukababaika wananchi, lakini kule vitendo hakuna.
Maanake serikali
Aliwadanganya wananchi kuhusu uvuvi haramu. Lakini wananchi wameshaona maendeleo ya uvuvi haramu. Atadanganya ni kingine tena. Barabara na kwambia niliyoacha kutoka Kirando kwenda Kazovu mpaka leo haipitiki. Nimeacha daraja nilijenga mimi la bilioni 1.6. Hilo hilo basi. Hamna barabara.
sio kwamba serikali haipeleki maendeleo makusudi ili iweze.
Sio pende apeleke maendeleo makusudi yeye mwenyewe akufuatilie. Akufuatilie. Kwani ilikuwa sema bungeni ni uongo?
Anasema anaandika mpaka barua kwa mawaziri na sehemu zingine, lakini hakuna majibu.
Anaandika barua wapi bwana? Barua waziri gani? TARURA yuwako kule, TARURA afanya kazi. TANROADS wapo. Yeye mwenyewe afuatilie. Juzi daraja tunamwambia habari ya daraja, anasema sio kazi ya mbunge. Sasa kazi ya mbunge kazi gani? Barabara ilifungika Kirando, ya Korongo ilifungika, wanamwambia wananchi, anasema sio kazi ya mbunge. Sasa mbunge kazi yake ni? Ni kazi ya mbunge. Kwenda TARURA, kwenda TANROADS. Sio lazima kwenda kwa waziri.
Mheshimiwa Keissy, labda sasa kwa kuhitimisha kabisa, kwa sababu muda wetu umeisha kabisa, nikitazama hapa tumebakiwa na dakika kama 1.5. Hebu tuambie kuhusiana na mtazamo wako kwa jinsi ambavyo sasa hivi unaona vijana wakiwa wanapambana na maisha ukilinganisha na vijana wa enzi zenu. Maanake kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kutoka kwenu wazee kwamba vijana sasa hivi hawajitumi kama mlivyokuwa mkijituma nyinyi zamani, lakini vijana nao wanalaumu kwamba vijana sasa hivi hawapati fursa ambazo mlikuwa mkipata nyie zamani.
Labda vijana wa mijini Dar es Salaam, lakini kwenye jimbo langu la Nkasi vijana wanajituma. Maana vijana wote wanalima. Wanategemea kilimo. Sasa mtu kama unakimbia kijijini kule unakuja Dar es Salaam hapa ukauze maji, lazima ulalamike. Nikitembea barabarani mimi kuja juzi hapo nakuta mtu anatembea na maji asubuhi mpaka jioni anatembea na maji. Vijana 10 wanatembea na maji. Unategemea nini? Wakati ardhi tunayo Tanzania hii. Kwenda kufungua mashamba vijijini, ardhi ni kubwa Tanzania, tuna maeka na maeka ana kilimo. Kwenda kulima leo mazao yamepanda bei, unapata riziki yako. Kwenda kujiishi mijini. Kusema kweli kwenye wilaya Nkasi, hukuti kijana wa Nkasi hata umoja mimi nimkuta anafanya kazi hapa ya machinga. Wako vijijini wanalima. Wanalima mpunga, wanalima mahindi.
Unamaanisha kwenye jimbo lako watu hawaji huku mjini?
Mimi sijaona mtu wa jimboni kwangu kuja mjini hapa anafanya kazi ya machinga. Hakuna hata umoja. Wote wanarizika, wanafanya kazi kule bodaboda, wengine wanalima mashamba yao, wengine ni wavuvi, wengine ni wafugaji.
Unaamini kazi ya umachinga ina kipato kidogo kuliko ya kilimo?
Sana. Sana. Wewe mwenyewe umeangalia hapa unapata nini? Kutu unatembea barabarani, jua lako, mvua yako. Kwani usiende kijijini kwani ulikotoka wewe kwa wazee wako na ardhi ukalime tu? Utakuwa tu machinga, itawezekana kweli?
Lakini mjini hapa wanasema wanakimbilia fursa mbalimbali za kupata fedha kiurahisi ambazo zipo ukilinganisha na huko vijijini.
Sio kweli, sio kweli.
Wanaweza kulima kilimo shambani kwa
Sio kweli. Vijana wangu wengi kule wana manyumba yao, wameoa, wana mashamba, wanalima, wanauza mazao yao. Kama si mkulima ni mfugaji, kama si mfugaji ni mvuvi.
lakini huko huko kwako kuna wengine wanalalamika kwamba wameuza mahindi NRFA na bado fedha zao hazijatoka kwa wakati.
Wanalipwa, serikali haidhulumu, wameshalipwa, wamelipwa. Kweli wakati fulani walikwama, serikali ilikwama, lakini wamelipwa wote. Tena bei nzuri tu. Mpaka leo mahindi wanatafuta watu, acha ni furaha binafsi 80,000 90,000 mahindi leo Rukwa. Nimeacha kwangu Kirando debe moja shilingi 15,000 mahindi. Kama una mbili utakaa nao mahindi na unauza. Mpunga 80,000 gunia, 70,000 gunia. Sio kweli.
Basi Mheshimiwa Keissy, sisi tunakushukuru sana. Labda kama una neno la kusema kwa Watanzania ambao wanaendelea kufuatilia hali ya maendeleo ya nchi inavyoenda.
Hali ya maendeleo wanaona jinsi CCM inavyofanya kazi, na waomba wananchi wote kusema kweli, wenye CCM na CCM wanaangalia jinsi Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoongoza. Na waomba wote kura zote Zote kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante sana bwana.
Shukrani sana.
Tukutakie kila la heri kwenye kuendelea kupumzika, sababu umetuahidi utarudi kama Trump.
Asante sana. Shukrani sana. Kule nakwambia kama Trump alishindwa ile miaka 4 akarudi, na mimi narudi tena. Na mimi kule kwangu najua kama Trump, jina naitwa kama Trump. Mimi naitwa Trump kule.
Bwana tafadhali bwana.
Alipotawala ile miaka 4 kwa vitendo nilikuwa nafanya mimi wakaningisha ni Trump, na mimi nikawa naitwa Trump.
Ndio.
Na mimi Trump mdogo.
Kwa wewe ndo Trump wa Rukwa.
Trump wa Rukwa. Wala sina mchezo, mimi ndo Trump.
Asante sana.
Na siasa za Trump ni safi kabisa, na mimi kama yeye Trump vile vile. Maana yake Nkasi kwanza na Amerika kwanza.
Na mbunge Ali Mohamed Keissy, mbunge wa zamani wa jimbo la Nkasi Kaskazini, miaka 10 kutoka 2010 mpaka 2020. Nimekuwa na mazungumzo naye marefu sana hapa kwenye One on One with Charles William. Hii ni Wasafi TV. Nikushukuru wewe ambaye umetufuatilia kwa kipindi chote kupitia runinga yetu, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umekuwa na sisi kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Pale ukienda ukaandika One on One unaweza kupata vipindi vingine vingi sana ambavyo tumevifanya, unaweza kuvitazama pale, lakini unaweza kutazama pia kupitia Wasafi TV kila Alhamis saa 1 usiku na kila Jumatatu saa 1 usiku na marudio yake kwenye siku zote ambayo yanakuwepo. Ni shukuru timu yangu yote ya uzalishaji ikiongozwa na Chuma Constantino, lakini pia asante kwa Salum Maganga Baba Nahia, asante pia kwa Romi 255, Said Diesel pamoja na Ramadhan Fumbwe na wengineo wote akiwemo Chief Wilbrod pamoja na Amos Israel. Mpaka wakati mwingine tena, Wasafi TV, Africa is watching.
One on One with Charles William.